Ni maarifa, ujuzi. Ni automatically wewe ni mtoto wa Mungu. Utakachokosa tu ni ile faida. Ni vile vitu ambavyo mtu anatakiwa kuvipata akiwa mtoto wa Mungu, lakini kiuhalisia haitabadilisha kwamba wewe ni mtoto wa Mungu. Ni sawasawa na mzazi akimkataa mtoto wake, haibadilishi kwamba yeye ni mtoto wake. Ili mradi yeye ndio aliyemzaa, haibadilishi. Ndivyo ilivyo kwetu pia, haiondoi hiyo. Sasa kwenda hatua nyingine tena kubwa, anasema kwa imani tunafanyika wana wa Mungu kwa imani. Kwa ndio ile nililokuwa nakwambia, kwa kadri ya ujuzi. Imani inakuja kusikia. Kwa kadri tunavyozidi kujua, kwa kadri tunavyozidi kupata maarifa, huu ubaba wa Mungu unakuwa halisi ndani yetu, hatimaye anatupa vyeo vya kuwa wana wa Mungu. Lakini Yohana, waraka wa kwanza wa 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 Yohana 3:1, waraka wa kwanza wa Yohana 3:1 anasema, kama hujapata sikiliza. Anasema, tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba. Tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba. Maanake tayari hapa anatambulisha kwamba tayari sisi ni wana wake, ni baba yetu tayari. Sasa kuna kitu huyu baba anatuongezea ni hiki. Anasema aliyotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu. Kwamba tuite wana wa Mungu. Tayari ni baba, anamtambulisha kama baba kwetu. Anasema baba amefanya kitu hiki kizuri kwetu. Huu ni upendo wa ajabu kuliko kawaida, kwamba ametupa sisi kuitwa wana wa Mungu. Anasema na ndivyo tulivyo. Na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii ulimwengu haututambui kwa kuwa haukumtambua yeye. Kwa hiyo sisi ni wana wa Mungu kwa maana ya kwamba tunalijua hilo na tunajua kwamba Mungu ametuita hivyo. Lakini hii nilisema ni kwa kadri unavyozidi kumjua Mungu. Kwa kadri unavyozidi kumjua Mungu. Haya mambo yana uwezo mkubwa wa kubadilisha maisha ya mtu kwa namna ya ajabu sana. Yana uwezo wa kubadilisha maisha ya mtu kwa namna ya ajabu sana. Ndio maana Biblia inasema sisi kufanikiwa kwetu ni kwa kuijua kweli. Anasema tunaijua kweli na kweli inatufanya kuwa huru. Inatufanya kuwa watu wale tunaotakiwa kuwa. Kwa hiyo bidii mojawapo tulio nayo ni kuwekeza kutaka kumjua Mungu. Nikasema hakuna mtu anayeweza kufika kiwango akasema sasa nimemjua Mungu. Na kiwango unachomuona mtumishi wa Mungu anatembea na Mungu ni matokeo ya kiwango chake cha kumjua. Ni matokeo ya kiwango chake cha kumjua. Ndio maana nikakwambia usiwekeze tu upande mmoja ukasahau upande mmoja. Usiwekeze tu upande wa maombi peke yake ukasahau kujifunza. Usiwekeze tu upande wa shule darasani ukasahau kujifunza. Na hili sasa ni binafsi. Swala la kumjua Mungu, hatumjui Mungu kwa digrii. Mtu anaweza akawa na madigrii mengi ya theology. Anaweza akasoma akawa doctor of theology. Anaweza akasoma akawa master of theology, doctor of theology, lakini hii haimaanishi kwamba anamjua Mungu. Tumewahi kukutana na dokta mmoja vizuri sana, amesoma vizuri sana, amesoma mpaka anataka kuchanganyikiwa theology, lakini anasema mapepo sio halisi. Yaani amesoma kiasi kwamba anasema mapepo sio halisi. Sasa wanamuuliza, na hawa wanaoanguka mapepo vipi? Anasema kwenye saikolojia, unajua saikolojia, mtu akikaa kwenye mamuziki haya kelele ikapiga piga, kwa hiyo anaanza kuweweseka. Kwa hiyo ile unapoona mtu anaanguka chini kwenye maombi ni kwa sababu mtumishi ameomba, amepiga kelele fire fire, kwa hiyo anaanza kuweweseka. Tukasema mtumishi, hii haiwi hivyo. Akasema hii ni rahisi tu, na ukitaka huyu mtu mna uwezo wa kumtuliza hata bila kuomba hivyo mnavyoomba nyie. Sasa kuna watu wakasema sawa. Siku moja wamemwalika kwenye chuo fulani, kuna binti akapagawa pepo. Alafu akamuita, dokta, tunakuomba makusudi tu, kuna mtu ana pepo huku, tunaomba utusaidie. Akaenda kule. Sasa kama ilivyo kwenye nani 1 2 3, mbona alitoka hapo mwenyewe akaita, jamani naomba mje mnisaidie, hebu mtulizeni mnavyofanyaga kila siku, mnavyofanyaga mnafanyeje? Wakakemea kwa jina la Yesu mbele yake, akatulia. Alafu mwingine akamuuliza, hapo imekuwaje? Hana kitu cha kusema. Ndio maana anasema mtu wa namna hii amesoma sana, lakini kusoma kwake sana kumemfanya awe mjinga zaidi. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ule uwekezaji wako wa kutafuta binafsi, na nimesema hili ni tendo binafsi la wewe, hili hutalipata kama tumekaa kwenye darasa hapa. Usifikiri hapa tulipokaa hapa basi ndo tunamjua sana Mungu, ndo tunapata maarifa ya kumjua sana Mungu. Hapana, hii inatufungulia mwanga tu.
Lakini inakutaka wewe mwenyewe binafsi kutafuta muda wako wewe mwenyewe binafsi. Wakati wengine wamelala, wakati wengine wako kwenye michezo, wakati mwingine wengine wako busy na mambo mengine, wewe unatumia muda huo wa kutaka kumjua Mungu zaidi. Na Mungu ni mwema sana. Anapoona nia, Mungu huwa anaangaliaga nia ya mtu. Nia ya mtu, huwa haangalii bidii ya mtu, anaangalia nia ya mtu. Kwa sababu tunajua nia ndio inayoleta bidii, si ndio watu wa Mungu? Sasa ukiwa na nia safi, clear conscience, ile kwamba ninalifanya hili jambo kwa sababu kweli ninataka nimjue Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ni baba yangu. Nitaishije na baba nisiyemjua? Nitamsemaje kwa watu baba yangu na kumtambulisha nisiyemjua vizuri? Nataka nimjue, nataka nikujue. Mungu akiona hiyo nia yako ndani, ataanza kujidhihirisha kwako. Ataanza kujidhihirisha kwako. Atajidhihirisha kwako, hatimaye ataanza kujidhihirisha na kwa watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hii ni kiu yako mwenyewe unatakiwa kuizalisha, na ndio maana nilikwambia, nilianza kugusia jana kwamba mafanikio yetu sisi watoto wa Mungu, hasa sisi watumishi, hayaanzi kwa kufanya kazi sana kwa bidii. Biblia inatutaka tufanye kazi kwa bidii, lakini kufanikiwa kwetu sisi hakuanzi kwa sababu tumeanza na bidii kwenye kazi, lakini kunaanza kwa sababu tumemjua Mungu. Sasa kuna mstari mmoja ambao ninyi wasomi wa theology mnatuleteaga shida sana. Huu mstari wa Ayubu, Ayubu 22 ile 21. Ayubu 22 21. Ayubu 22 ule mstari wa 21. Kwa nini ninasema watu wa theology mnatuletea shida sana? Ile andiko linasema hivi. Ni mstari maarufu sana, 22 21. Anasema hivi. Kama hujapata nisikilize. Ayubu 22 ule mstari wa 21 anasema, mjue sana Mungu, mjue sana Mungu, mjue sana. Haishi tu mjue sana, mjue sana. Kwa ni uwekezaji huu. Mjue sana Mungu ili uwe na amani. Anasema ndivyo mema yatakavyokujia, ndivyo mema yatakavyokujia. Sasa huu mstari uko very clear. Lakini wa theology wanasema mahali pengi, maana theology ziko nyingi sana. Mahali pengi wanasema huu mstari sio sahihi kuwasomea Wakristo. Kwa nini sio sahihi kuwasomea Wakristo? Kwa sababu aliyekuwa anayasema haya maneno yeye mwenyewe alikuwa mbumbumbu. Na alikuwa anamsema mtu ambaye yuko kamili na Mungu. So unaona? Yaani haya ni maneno anayasema mtu ambaye anamsema mtu ambaye ni mkamilifu. Haya alikuwa ni maneno ya Elifazi. Elifazi alikuwa sio mnyofu wala mkamilifu. Anamwambia Ayubu ambaye mkamilifu kwamba sio mkamilifu, ndio maana haya mambo yanamtokea kwenye maisha yake. Kwa hiyo anasema haya sio maneno sahihi kwa sababu aliyeyatamka hayakutamkwa na mtu sahihi kwenda kwa mtu sahihi. Lakini tunafahamu haya maneno yote yaliyoandikwa na Paulo hakuandikia tu wa Korinto, si ndio watu wa Mungu? Hakuandikia tu sijui wa Tesalonike. Tunajua wazi kabisa ni kwetu sisi sote. Na kila andiko linafaa kwa fundisho. Kila andiko. Na ndio kitu cha ajabu kuhusu neno la Mungu. Kwa mstari huo huo unaweza ukatumia kumkanya mtu akaacha dhambi, yani akaacha dhambi leo na asirudie tena. Na kwa mstari huo huo kuna mtu mwingine anautumia kupatia mke huo huo au mume huo huo uliotumika kumfanya mtu asitende dhambi. Na mstari huo huo mtu mwingine anautumia kupata gari na kupata nyumba, lakini ni mstari huo. Kwa hiyo hili neno ni neno sahihi kabisa kwa kila mtu. Na unaona msisitizo wake huyu ndugu anayesema. Sasa tuachane na huyo ndugu, tuone ni Roho Mtakatifu anasema na sisi leo kwamba mjue sana Mungu, mjue sana Mungu, mjue sana Mungu ili uwe na amani. Lile amani ukienda kwenye Biblia ya Kiebrania limetumika neno shalom. Shalom ikiwa na maana ya mafanikio au kuongezeka au kuwa vizuri au kuwa bora au kuwa na amani ambayo imeambatana na utulivu wa kimafanikio. Kwa hiyo anasema mjue sana Mungu. Kwa kumjua, mafanikio yanakuja baada ya mtu kwanza kumjua Mungu. Na nitalithibitisha hilo pia kwamba sisi kufanikiwa kwetu kama watumishi wa Mungu hakuanzi kwa kwenda kufungua bustani ya nyanya. Hakuanzi kwa kwenda kufungua shamba la migomba. Hakuanzi kwa kwenda kufungua duka kwanza. Sisi kunaanza kwanza kwa kumjua Mungu. Hakuna namna mtu wa Mungu akamjua Mungu kwenye hilo eneo alafu akashindwa. Hakuna namna.
Haiwezekani. Yaani hata kama kuna upinzani, kuna vita kali kiasi gani, hakuna namna mtu wa Mungu anaweza akafeli kwenye hilo eneo kama anamjua Mungu inavyotakiwa kuwa. Kwa sisi tunafeli sana, na mimi nikiwa mmoja wao kwenye maeneo mengi. Yaani mimi huwa sinyoshagi mkono wala semagi Mungu kwa nini. Ninaposhindwa mahali ninajua ni shida yangu mimi mwenyewe, sio ya Mungu. Na sio kwa sababu Mungu hataki kufanya, ila ni kwa sababu mimi sijataka kutafuta kumjua Mungu ili aweze kunisaidia. Ukisoma Petro wa pili, uone haya maandiko. Petro wa pili 1, ule mstari wa pili, tasoma na ule mstari wa 3. Petro wa pili 1, Petro wa pili 1, ule mstari wa pili mpaka mstari wa 3. Nataka nikuthibitishie tu hilo. Mafanikio yetu sisi kama watumishi wa Mungu yanaanzia wapi? Yanaanza hapa. Anasema, neema na iwe kwenu, neema na iwe kwenu, na amani iongeze kwenu, na amani iongeze kwenu katika kumjua Mungu na Yesu Bwana wetu. Weka pause kidogo. Nataka nisome taratibu taratibu hii mistari. Nitakusomea na tafsiri nyingine alafu tuone. Ukienda kwenye Biblia ya asili. Sasa nyinyi nikisema hivi nyinyi mnanielewa. Mnaelewa wazi kabisa kwamba hii Biblia yetu ni tafsiri, si ndio eh? Ni tafsiri iliyotafsiriwa. Ziko nyaraka mama. Nilipenda sana nilipokuwa nasoma historia ya Biblia, namna Biblia ilivyoandikwa, namna ambavyo Biblia ilipigwa vita mpaka ikaja kutokea. Ninyi mnafahamu mpaka Biblia ikaja kutokea kuna vitabu vingi vimepotea, si ndio? Mpaka Biblia ikaja kutokea, kwa sababu ni moja ya vitabu ambavyo vilipigwa vita kuliko kawaida. Kuna nyaraka zilikuja kuandikwa upya baadaye, baada ya kwamba za kale zilikuwa zimepotea. Ni kwa sababu kuna watu walikuwa wanaweza wakatunza kumbukumbu na kuhamisha tunasema kuhamisha hiyo knowledge kutoka kuendelea kuiandika na kuinakili na kuinakili na kuinakili na kuinakili baadaye. Kwa hiyo nyingi zilipotea. Sasa ukienda kwenye Biblia nyingi za asili, hili neno anaposema neema na iwe kwenu na amani iongezwe, hajatumia neno kwenye Biblia hizo hajatumia neno amani ile ya utulivu. Ametumia neno shalom. Bwana Yesu asifiwe. Ametumia neno shalom. Kwa hiyo nikisema kwa Kiswahili cha Kiingereza ningeweza kusema hivi: neema iwe kwenu na shalom iongezwe. Kwa nini iongezwe? Kwa sababu kiwango chenu cha kumjua Mungu kimeongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na tunajua neno shalom lina tafsiri nyingi sana, well-being, ukamilifu na vitu vingine. Kwa hiyo tukichukua neno moja kwenye hii tafsiri, tunaweza tukasema neema na iwe kwenu na mafanikio yaongezwe, na mafanikio yaongezwe. Ametumia neno katika kumjua Mungu. Lakini ukienda vizuri kule ndani, ukianza kuchimba kwenye Expanded Bible, anasema haya mafanikio yaongezwe. Kwa nini? Kwa sababu sasa mmefika kiwango cha kumjua Mungu inavyotakiwa. Ngoja nikusomee tafsiri nyingine ya Kiingereza. Tafsiri nyingine ya Kiingereza inaitwa Complete Jewish Bible. Mstari huo huo, alafu na huu nao nitaenda nitausoma pia, ni wa Kiingereza, lakini tutaona tafsiri nyingine. Anasema may grace and shalom, may grace and shalom be yours in full measure, in full measure, in full measure, as you come To a full knowledge of God and Yeshua our Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Nilipenda, ni ya Kiebrania lakini Kiebrania kilichorahisishwa cha kisasa tunaweza tukasema. Kwa hiyo anasema neema na shalom iwe ya kwenu. Sasa unaona hicho kitu eh? Kwa unaona hapa hazungumzi tu utulivu kwamba utulivu uwe wa kwenu. Hauwezi kusema hivyo, si ndio eh? Unapotaka kumzungumzia mtu kwamba awe na utulivu, huwezi kusema utulivu uwe wa kwenu, huwezi kusema hivyo. Unamwambia muwe na utulivu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa hiyo shalom inaonyesha kwanza kabisa kwenye neno la mzizi inaonyesha possession. Possession. Kuna lugha ya possession huko ndani kwamba neema iwe ya kwenu, lakini pia na shalom iongezwe, iongezwe kwa kipimo kamili. Kwa kipimo kamili. Maana yake haya mafanikio yanapimwa, kuna kiwango cha chini, cha kati na cha juu. Sasa hapa yeye anatuambia muwe na kiwango cha mafanikio kilichokamilika. Alafu kumbe anasemaje? As you come to full knowledge. Yani kwa kadri vile mnavyoendea ujuzi kamili wa kumjua Mungu. Kwa ujuzi wetu kamili wa kumjua Mungu ndio unaochochea mafanikio yetu. Unataka kufuga vizuri, mjue Mungu kwenye hilo eneo. Ndio maana kuna watu kwenye Biblia walifanikiwa kwa sababu walikuwa na knowledge ya namna hii. Angalia Yakobo namna ambavyo alinyang'anywa haki yake na Labani, baadaye akaja kupata mbuzi wengi na kondoo wengi. Alitumia nini mpaka akafanikiwa? Ni knowledge ya kumjua Mungu. Kama angekuwa mjui Mungu asingeweza kufanya lile tendo alilolifanya la kuchubua vijiti na kuviweka ili wale mabeberu wanaokuja wapate mimba. Maanake huyu mtu alikuwa na knowledge na Mungu, alijua kwamba mafanikio yangu yanategemea ninavyomjua na mahusiano yangu yanavyokuwa vizuri na huyu Mungu niliye naye. Kwa hiyo ile ufahamu tunaokuwa nao na Mungu, ujuzi tunaokuwa nao na Mungu ndio unaoamua maisha yetu yanakuwaje. Alafu anasema ule mstari wa 3, anasema kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima, vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Nisome tena hii ya Kiebrania, anasema God's power has given us everything we need for life. God's power has given us everything we need for life. Maana yake ni hii, najua hapo tumeelewa. Maana yake ni hii, nguvu ya Mungu imetupatia sisi vitu vyote tunavyovitaka kwa ajili ya maisha haya. Sasa fikiria chochote unachotaka wewe kwa ajili ya maisha haya ni kipi? Na ameweka hiyo tofauti. Hajaweka tu vya rohoni. Vya rohoni vipo hapo, tutasoma. Lakini tunaona hapa anasema ni vitu vya maisha haya ya kawaida. Vitu vya maisha haya ya kawaida amekwisha tukirimia, amekwisha tupa, amekwisha amuru kwamba hivyo vitu viwe sehemu yetu. Anasema and godliness, and godliness maana yake na vitu tunavyovihitaji vya mambo ya kiroho, tunavyovihitaji kwa maisha haya: mavazi, fedha, mashamba, mke, mume, familia, magari, majumba na vitu vyote. Anasema nguvu ya Mungu imetupatia, sio itatupatia. Tayari tumepatiwa. Sasa kuvithibitisha kwenye maisha yetu, msisitizo wake uko hapa. Hasemi kwa sababu tunaomba sana, hasemi kwa sababu tunafunga sana, hasemi kwa sababu tunahubiri sana, hasemi hivyo. Anasema, hapa nirudie tena, God's power has given us everything we need for life and godliness, maana vitu vya kimungu, maana vitu vya kiroho. Anasema through our knowing the one who called us to his only glory and goodness. Through, kupitia nguvu za Mungu zimetupatia sisi vitu vyote tunavyovitaka kwa ajili ya maisha haya na kwa ajili ya maisha ya kiroho. Anasema kupitia. Kwa hivi vitu vinakuja kwa njia gani? Kwa njia gani? Through knowing him. Kupitia kumjua yeye.
Yaani vile tunavyomjua yeye, hivi vitu vinaanza kuachiliwa kwenye maisha yetu. Ndipo pale sasa chochote utakachokifanya kwa mikono yako kinafanikiwa, kama Daudi alivyosema. Kama Daudi alivyosema. Kwa nini? Kwa sababu tumeanza kumjua Mungu. Kwa sasa utaelewa kwa mtumishi wa Mungu, kama kazi yako ni madhabahu na unataka kuwa na maisha mazuri, na kwa sababu kama wewe unataka kumwakilisha Mungu, haumwakilishi Mungu kwa kusema tu Mungu ni mzuri. Manake lazima kuna eneo liloitwa umwakilishe Mungu kimwili na kiroho. Sisi tumepewa hivyo, kumwakilisha Mungu kimwili na kiroho. Maana yake wale walioko rohoni tuna uwezo wa kumuonyesha Mungu jinsi alivyo, lakini na wale walioko mwilini tuna uwezo wa kumuonyesha Mungu jinsi alivyo. Na hapo ndipo mafanikio yanapoanza kuja kwa mtumishi wa Mungu. Huu ni msisitizo wangu ambao nimeanza tangu siku ya kwanza, kwamba kufanikiwa kwetu na maisha yetu yanategemea sana sisi namna tunavyomfunua Mungu katikati ya jamii, katikati ya watu. Hapo ndipo tunamuona Mungu. Kwa hiyo msisitizo wangu nimalize hapa kwamba tafuta kumjua Mungu wewe binafsi. Tafuta kumjua Mungu. Kama ambavyo Elifazi anasema, mjue sana Mungu. Kwa kadri unavyozidi kumjua Mungu ndivyo Mungu anavyojifunua kwako. Niliwaambia watu, nilisema yale ambayo Yesu alisema tutatenda makuu kuliko yeye aliyoyatenda, na mpaka sasa bado hatujayatenda, na mpaka sasa bado hatujayafanya. Kufika kiwango cha kuyatenda yote hayo haiko tu kwa kufunga na kuomba, iko kwenye hii mstari tuliyousoma. Kwenye huu mstari tuliousoma. Iko kwenye huu mstari tuliousoma. Sasa huu mstari tuliousoma ukaongeza na kuomba vizuri, lazima utaona matokeo. Jambo la pili, namna ya kuongeza thamani yako. Namna ya kuongeza thamani yako. Jambo la pili, tambua na kuamsha vipawa na karama vilivyo ndani yako. Tambua na kuamsha vipawa na karama vilivyo ndani yako. Nataka kuendelea kujibu hili swali. Kwa nini watumishi wengi tunaomtumikia Mungu ni maskini? Kwa nini watumishi wengi tunaomtumikia Mungu ni maskini? Na ninaamini watumishi wengi tulioitwa hatujaitwa kuwa maskini. Unisikilize. Wengi hawaelewi. Wanasema Yesu alikuwa mfano kwa sababu Yesu alikuwa maskini. Kwa hiyo umaskini ni moja identity ya Christ, yani kwamba Yesu hakuwekeza sana kwenye vitu vya kimwili, aliwekeza sana kwenye vitu vya kiroho, na ndio maana Yesu hakuwa tajiri. Sio kweli. Sio kweli, ni kutokujua vizuri maandiko, ni kutokusoma vizuri maandiko. Biblia iko wazi kabisa, inasema Yesu alijifanya kuwa masikini, sio kwa sababu alikuwa maskini. Yaani yeye aliamua kujifanya kuwa masikini, na alikuwa na sababu kwa nini alifanya hayo. Mahali popote ambapo Yesu alipita pagumu, alipita hapo pagumu ili mimi na wewe tusipite tena hapo. Na hata tukipita tuwe na uwezo wa kutoka. Sijui unaelewa kitu ninasema. Na kwa sababu tunafahamu kwamba umaskini ni laana ya Torati. Ni laana ya Torati. Umaskini ni moja kati ya zile laana za Torati. Kwa hiyo hatuna haja ya kuendelea kukumbatia umaskini na kuufananisha na Yesu wetu, tukiamini Yesu ndivyo anavyotaka. Basi kulikuwa hakuna haja ya Yesu kuja. Na tunaona moja kati ya kazi ambazo Yesu alikuja kufanya ni kufuta laana ya Torati. Kuifuta laana ya Torati. Hilo ni uhakika kabisa. Yesu alifuta laana ya Torati. Hakufuta Torati yote, lakini alifuta laana ya Torati. Ndio maana anasema kwa kadri neema yake ilivyokuwa nyingi alifanyika maskini ili sisi tuwe matajiri.
Alifanyika maskini, sio alikuwa maskini. Alifanyika. Yaani ni yule tajiri ambaye anaamua ngoja niishi hapa maisha ya kimaskini ili nifanye kitu fulani, nipate kitu fulani. Kwa hiyo alikuwa tajiri, lakini aliamua kuishi maisha ya umaskini. Kwa nini alifanya hivyo? Ili sisi tusiwe maskini tena, ili kuua ile laana ya Torati, ambayo mojawapo ya laana ya Torati ziko nyingi, karibu 18, 28 au 18 kama sijakosea, ziko pale. Tunaona Yesu anakuja kuziua na mojawapo ni umaskini. Kwa Yesu hakuwa maskini. Kwa hiyo hakuna mchungaji ambaye ameitwa, hakuna mchungaji ambaye ameitwa kuwa maskini, hayupo. Na ili unielewe ni iko hivi. Biblia inasema wito wa Mungu hauna majuto, si ndio watu wa Mungu? Yaani ukiona umeitwa kwenye uchungaji alafu unajuta kwa nini uko kwenye uchungaji, hufurahii hiki kitu, nenda kamuulize vizuri Mungu, na huna haja ya kuendelea na shule yako, kwa sababu utakuwa umeharibu future yako, utakuwa umeharibu maisha yako. Ninaamini wote tulioko hapa tunafurahia kile ambacho tunakifanya, si ndio watu wa Mungu? Kama tunafurahia, maana yake huo ni wito sahihi kwetu. Kama unaona umeitwa alafu ufurahii kwenye ulichoitwa, rudi tena kwa Mungu kamuulize. Rudi kwa Mungu kamuulize, kwa sababu Roho Mtakatifu yuko ndani kupooza. Yaani hata kama wito wako ni mgumu kiasi gani, Roho Mtakatifu anakuwepo ndani kukupa faraja ya kufurahia kile ambacho umeitwa kukifanya. Sasa ukiona faraja ya Roho Mtakatifu haipo, hufurahii hata kidogo kule kuitwa kwako, kuna shida. Na ndio maana hakuna mchungaji hata mmoja ambaye anafurahia kuwa maskini. Na ndio maana sasa wachungaji wengi makanisani wamebaki tu wanalalamika, wanalalamikia wakubwa kule juu kwamba wamenipanga huku, wamenionea, wamenitoa pale kwa sababu ya hiki, wamefanya hivi kwa sababu ya hiki. Unajua pale mimi kwenye ushirika wale washirika wamenionea. Unajua nimepelekwa kule kwa sababu iko hivi, huku hali ngumu, huku ni kugumu, huku tafuta. Mimi nimesema uliza, tafuta, fuatilia. Unapotaka kuingia kwenye ulingo wowote ule, uliza walioko wanafanyeje. Uliza furaha yao na amani yao iko wapi. Na inawezekana hata wengine mmekuwa mkitiwa moyo kwamba ise Mungu akutie huku mnakokuja, Mungu akutie moyo tu hivyo hivyo, kwa sababu wanajua shida iliyoko huko. Sasa je, ndivyo Mungu anavyotaka? Sasa kwa sehemu ndogo, kwa wale ambao mimi watumishi ambao mimi nimesema nimekuwa kwa wachungaji na Mungu ameweka mzigo mkubwa sana mimi na mke wangu ndani yetu juu ya wachungaji. Kwa mzigo mdogo na wale wachache ambao tumekutana nao na kufanya nao maombi na kukaa nao pamoja, 100% hakuna hata mmoja ambaye Mungu alituambia huyu nimemwita awe maskini hivyo au awe na tabu namna hiyo, hata mmoja. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sijui unanisikia ninachojaribu kukwambia. Kwa hiyo hata wewe mwenyewe hapa nikikwambia hivi, ndugu yangu, ukitoka hapa unapangwa, unaenda mahali pagumu, pakame, hakuna kitu, hela ngumu, hata wewe mwenyewe uko ndani unajisikia ukakasi, si ndio? Yaani ukisikia hapa ninakwambia unakoenda wewe kugumu, yani hali ni ngumu, ni umaskini, watoto wako wanasoma kwa tabu. Ukiona unafurahia hiyo hali, inawezekana unakawito kwa namna hiyo, sawa eh? Lakini kama unaona huku ndani kuna kasirika kwamba haiwezekani, kwa jina Yesu shindwa, mimi siwezi kuwa hivyo, nina Yesu ndani yangu, shindwa, unanikemea, fahamu kwamba hujaitwa hivyo. Fahamu kwamba hicho kitu hakitakiwi kuwepo ndani yako. Haleluya. Haleluya. Sasa ngoja niseme hiki kitu kingine. Sisemi wanaoteseka kwenye maisha, sisemi kwamba wamekosea, hawajui. Lakini ninaamini ninachosema kinakufaa zaidi wewe. Haleluya. Kuna wengine Mungu anawapitisha mahali ili wengine tujifunze, si ndio? Yaani kama baba yangu alikuwa maskini na mimi sihitaji kuishi kama baba yangu alivyoishi. Inawezekana ameishi hivyo ili mimi niuchukie umaskini. Na mimi kwa upande wangu, mimi baba yangu alikuwa maskini tu. Na ndio maana moja kati ya vitu ninavyovichukia, ninauchukia umaskini kuliko ninavyomchukia shetani mwenyewe. Niliwaambia watu nikasema, shetani akikuvamia nyumbani mwako, ukiona anakuzingua, una uwezo wa kumwambia, sikiliza, mguu pande mguu sawa, timka. Shetani anafanyaje? Lakini sio maskini ukikuvamia nyumbani mwako, huambiagi mguu pande mguu shoto ondoka, hauondokagi. Kwa sababu sio kitu rahisi namna hiyo. Kinahitaji mkakati wa muda mrefu. Ni vita. Ni vita ya falme, sio vita ya wachawi. Hii ni vita ya falme unapopigana na umaskini. Kwa lazima ujue. Na ngoja nikwambie, shetani angependa ampige mchungaji ili kondoo watawanyike. Ili kondoo watawanyike. Sasa mchungaji akipigwa, akiishi maisha ya hovyo, hata kondoo hawana raha. Hawana raha na ibada. Kwa sababu wanaona mchungaji jinsi alivyo, anavyotiatia huruma. Haleluya.
Haleluya. Nimeenda mahali fulani nimekuta kwaya moja imempa mchungaji dinner set, yani wamempa zawadi dinner set mchungaji. Wamempa dinner set. Alafu mchungaji anashukuru, analia hadi akagaragara chini na joho lake. Nilijisikia vibaya mno. Alafu na waumini na wenyewe wanafurahi. Hai, na mchungaji ana shukrani. Ye. Nikasema kilichomfanya mpaka mchungaji akagaragara hivyo nini? Sawa, anamshukuru Mungu. Hana namna ya kuonyesha shukrani yake. Nikasema kwa mtumishi wa Mungu haitakiwi kwa namna hiyo. Na kwa nini anashukuru hivyo? Kwa sababu hajawahi kufikiri kukutana na kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo saa hiyo anaona ni muujiza. Na mkienda huko shirikani mtatukuta. Alisema jana hapa na dada yangu hapa, mtatukuta huko shirikani. Tuko kwenye kwaya, tuko kwenye nini? Kwenye zile sikukuu zetu zile. Tunaposema zawadi ya mchungaji, tunanunuaga. Yaani wewe weka kwenye akili yako, tunanunuaga kitenge. Unasikia? Kitenge na kitambaa cha suti ya mchungaji bila hela ya kushonea. Na tukikaaga, unajua kaka kule anasemaje? Anasema pana, wanabishana, jamani tumpe hela. Tumpe kitenge ili atukumbuke, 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 atukumbuke. Umaskini tu. Hakuna chochote cha kukumbuka hapo. Unatoa sadaka alafu unataka ukumbukwe. Ni umaskini tu ndio unaofanya tuseme hivyo. Nikamwambia mahali fulani watu, sikuogopa. Nikasema, nikamwambia jamani sikiliza. Mkienda mimi ninaamini kwenye kabati la huyu mama na huyu baba vimejaa vitenge, yamejaa huko mavitambaa. Kwa sababu gani? Sherehe ya Sunday mlimpa kitenge na nini? Vijana A na wenyewe walifanya hivyo hivyo. Vijana B na alafu kama vile wanaambiana yani. Vijana B hivyo hivyo, kwaya kuu hivyo hivyo, wakina mama hivyo hivyo. Alafu hawampi na ya kushonea. Sijui unaelewa kitu nasema? Kwa viko kule hata ya kushonea hamna. Wanasahau kwamba huyu ndugu anahitaji kula. Mnaweza mkampa kitenge lakini kumbe siku hiyo hajui atakula nini. Nikasema hii kuanzia leo, kwa sababu sasa wale watu na wamudu ni rafiki zangu sana. Nikamwambia kuanzia leo marufuku. Mnataka kumuona mchungaji mpeni hela. Mnataka kumpa hivyo awakumbuke, mpeni hela na hivyo ili awakumbuke vizuri sana. Unajua wakashangilia. Alafu wakaitana nje hapo, wakaja na bahasha. Wakasema kutokana na neno limetukolea kwa kweli neno. Tumeamua tumpe na bahasha mchungaji. Kwa uwe na uhakika utapewa vitambaa vingi sana vile vya saba saba, sawa? Vingi sana utapewa. Lakini hayo sasa sio maisha unaotakiwa kuishi. Sasa vya polisi, asante mtumishi, umenifundisha, yani umenifurahisha sana. Sawa kabisa. Hivyo ndo wanapopewaga wachungaji. Wao nafikiri wataenda kukupa kitambaa cha mita 1 30,000. Wapi? Wakati bajeti yao ya zawadi ya mchungaji ni 28,000 na mama mchungaji, watakupa cha 30,000 mita 1. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unisikilize, unataka kutengeneza maisha. Yaani kila mtumishi Mungu amempa namna. Amempa namna ya kuishi maisha haya. Sasa usipojua hizo namna, ndio pale sasa utakuwa unasubiria mpaka sikukuu, utakuwa unasubiria mpaka wakuwekee sahani. Na kuna makanisa mengine nimeenda, nimekuta sahani ya mchungaji imewekwa 28,000. 28,000. Kuna kanisa tumewahi kusikia, tulikuwa na mke wangu, mchungaji amekuja mjini, tulikuwa na semina, amekuja kutembelea kanisa kubwa mjini, anasema yani amepewa zawadi 50,000, akasema hii 50,000 kule kanisani kwetu kijijini ni sadaka ya mwaka mzima. Mwaka mzima. Yani makusanyo yote ile grosi, sawa? Yote ile grosi, sijui iliyotoka huku, iliyotoka huku, yote 50,000. Mwaka mzima, alafu wewe ndio mchungaji hapo sasa. Cheki picha yake. Hapo utakaa hapo unasema Mungu ufungua hawa watu, si utakuwa unaomba Baba nihamishe, Baba nihamishe, Baba nihamishe. Haya ndio kwa sababu wewe ni mtu. Unajua nikawaza mimi nikasema yani kama ndo ningekuwa mchungaji kwenye hili eneo, sasa ni kama ningedumu. Nilijisemea hivyo. Nilisema hivyo kwa sababu ninajua nahitaji kuishi. Ndio maana mimi nawabariki sana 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 kwa wito mlio nao na utayari mlio nao ndani yenu. Sasa lazima tuwe na maarifa haya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Unisikilize. Baada ya Mungu kukupa huduma, maana yake kwanza umeheshimiwa. Ile tu mimi kuwa mchungaji au mwinjilisti, maana yake umeheshimiwa. Uko kwenye zile huduma tano. Na sio kila mtu yuko kwenye hizo huduma tano. Ni walioheshimiwa tu na Mungu, waliopewa neema na Mungu ndio anakuwa kwenye hizo huduma tano. Sasa wewe tayari uko hapo. Sasa unisikilize. Zile huduma tano Mungu hakuziweka ili zimsaidie mtumishi kuishi maisha mazuri.
Soma vizuri maandiko yako. Anasema alitoa wengine wainjilisti, mitume, manabii, wachungaji. Anasema kwa lengo la kulikamilisha nini? Sio kwa lengo la kumsaidia mtumishi. Kwa hiyo hii huduma sio kwa ajili ya mtumishi aliye na hiyo huduma, ni kwa ajili ya wengine. Watakuja hapa watatoa shuhuda zao. Nashukuru mchungaji, uliponibariki siku ile mambo yakaenda vizuri. Sasa ndani yako sianze kuwaza, sasa hajaguswa hata fungu la 10 kwangu. Hajaguswa hata Mungu. Hiyo huduma sio kazi yake kukusaidia wewe uishi maisha mazuri kabisa. Na ukitaka utumie huduma kukusaidia kuishi maisha vizuri duniani, lazima uwe mwizi. Lazima uwe tapeli tapeli. Lete utapata hiki, lete baiskeli nitakupa pikipiki. Hivyo labda uwe hivyo. Lakini kama unataka Mungu tu akutoe akusaidie, hapa umefeli. Na ndio wengi sana wanasubiria hapo uchungaji uwasaidie kuwapa maisha mazuri. Hakunaga mahali uchungaji unaweza kumpa mtu maisha mazuri. Hakunaga mahali ualimu unaweza kumpa mtu maisha mazuri. Haupo. Yaani huo upo kwa ajili ya kuwapa wengine maisha mazuri. Yaani ukipewa wewe, ndio maana tunasema umeheshimiwa sana lakini umedharauliwa sana. Si ndio watu wa Mungu? Yaani umeinuliwa sana lakini umeshushwa sana, kwa sababu ile sio kwa ajili yako wewe. Utafungisha ndoa za watu lakini ya kwako wewe mwenyewe moto unawaka. Si unaelewa? Utaombea ndoa za watu, wa kwako wewe mwenyewe inawaka. Utaombea watoto wa watu, wa kwako wewe mwenyewe moto unakuwakia. Kwa nini? Kwa sababu ile sio kwa ajili yako. Sasa Mungu anachofanya ili kumsaidia mtumishi wake aishi vizuri katika huo wito aliyompa, anampa na vitendea kazi tunavyoita vipawa na karama. Sasa vipawa na karama hivi ndivyo vinakusaidia wewe sasa kuboresha maisha yako. Na kwa bahati mbaya sana, wachungaji wengi wanaenda makanisani wamefunika vipawa vyao. Fuatilia, kama Mungu akikupa neema ya kufuatilia utaelewa. Si kwenye masomo haya kuna kufanya research, si ndio? Mimi nilichagua hiyo, kufuatilia, fuatilia hiyo, jaribu kucheki. Kwa nini maisha ya watumishi wa Mungu ni mabaya? Unajua neno la Mungu linasema sisi wengine Mungu ametutoa kuwa wa mwisho, sisi wengine Mungu ametutoa kuwa wa mwisho. Wapi? Wapi? Kuwa wa mwisho wapi? Kuwa wa mwisho kwenye kitu gani? Haleluya. Hakusema kuwa wa mwisho kwenye kula vizuri. Hakusema kuwa wa mwisho kwenye kuvaa vizuri. Na mimi ninaamini mchungaji ukiwa vizuri, kila mtu atapenda kuja kusali kwenye hilo kanisa. Lakini mchungaji umevaa koti limebinuka huku juu huku nyuma, alafu unategemea utakuwa na waumini wazito hapo, haiwezekani. Automatically tu watakimbia. Kwani hujawahi kuona mtu ana kanisa la Moravian hapa lakini anapanda bajaji anaenda kule? Nini anachofuata kule? Kwa sababu mchungaji huna upako wa kutunza watu wa namna hiyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na hakuna kitu kingine kinachoniumiza mimi, wachungaji kutiatia huruma ili asaidiwe. Mimi namshukuru sana mke wangu. Mimi mke wangu alinifundisha sana. Yaani tangu ninaanza huduma, unajua unaenda mahali huna nauli, sawa, huna nauli ya kurudia. Ya kwenda ulikopa au mlitembea kwa mguu, mlianza safari ya asubuhi hawajui. Na mnasema tupite huku pembeni pembeni watu wasione. Alafu mmefika pale wanaona tu, mmeshukia wapi? Stand iko pale. Mmeshukia wapi? Tumeshukia nyuma kidogo, tumeona tunyoshe miguu kidogo. Alafu huna nauli sasa. Kwa unasimama pale unaanza kutia huruma, unajisemesha semesha maneno ya kutiatia huruma ili tu sasa usaidiwe upate na nauli ya kurudia. Mke wangu akaniambia, kwanza ukianza kutia huruma namna hiyo, hiyo nauli hutaipata hata siku moja. Akasema wewe una ujasiri, ujidai unayo. Na hata wakikuuliza maswali una nauli, waambie ya ninayo, alafu unageuka nyuma hivi, wataniambia nirudi au ndio kwa heri hivyo hivyo. Lazima uwe maskini jeuri. Waswahili wanasema uwe masikini jeuri. Na ule ujeuri wako ni kwa sababu unajua hivi na Yesu niliyembeba mkubwa namna hii. Yaani mimi nikipiga goti manake nampigisha goti Yesu wangu niliye naye. Jionyeshe kama vile huna shida. Kama ushuhuda wa mchungaji wangu mmoja, aliwaambia watu wake, akawaambia akasema, sijui mimi vikuku vyenu, vimaharage vyenu, sijui vinini vyenu, mimi hivyo sina haja navyo, mimi nina haja na roho yako. Kama huna mpango wa kuleta, kaa navyo kula. Mimi ninavyo vya kwangu, nimejitosheleza.
Sasa mchungaji, mbona jasiri namna hiyo? Alafu unaenda baadaye unasikia aisee, ada kule mtoto sijui hapa tunafanyeje mama nani? Yani hapa. Sasa huyu si ndio alikuwa anadai jeuri pale. Lakini sasa ndio wengine, jamani, unajua kazi zetu hizi. Yaani inabidi kwa kweli ndio hivyo tunasomesha. Yaani kwa hata kula tabu jamani hizi kazi. Usifikiri ndio watakupa sana. Umejidhalilisha tu. Sasa Mungu anachofanya anakupa kipawa na karama. Na ndio maana ngoja nikwambie, na ndio maana kuna watu huko duniani ni watumishi wakubwa. Yaani dunia nzima inamjua ila hana huduma ndani yake. Yaani kwenye hizi tano hayumo. Yeye ana kakarama tu. Na kale kakarama amekadandia na kamemfanya awe bilionea mkubwa duniani. Kwa sababu ukifuatilia hivi huyu huduma yake ni nini? Huoni chochote. Ila unamuona tu anaposimama kuongea, wale ambao wanajua kufuatilia huduma na kujua, kwa sababu kuna watu ukimsikia tu anaongea unajua huyu mwinjilisti huyu. Ukimsikia tu anaongea unajua huyu nabii, huyu ni nabii. Yaani kuongea kwake tu, maneno anayoyasema, huyu ni nabii. Hata kama hajatoa unabii, lakini unajua tu huyu ni nabii. Mwingine unampiga picha kwenye ualimu hayupo, uinjilisti hayupo, uchungaji hayupo, kwenye utume hayupo, alafu yupo yupo tu anadunda, dunia nzima inamjua yeye ni nani. Lakini ukianza kufuatilia kwenye Biblia unakuja kugundua huyu anatembea kwenye karama. Na hiyo karama ndio iliyomfanya awe mtu mkubwa namna hiyo duniani. Na kwa sababu nimekuambia karama na vipawa ndivyo vinavyofanya maisha ya mtu yawe mazuri, sio huduma. Kwa hiyo unataka utumike vizuri, fuatilia, anza kufuatilia ndani yako una karama ya namna gani? Una kipawa cha namna gani? Kuna wengine hicho kipawa ulizaliwa nacho, ni kipawa umezaliwa nacho. Na Mungu alijua huyu ni mchungaji, ninampa hiki kipawa mapema akijue. Sasa wengi akiwa na kipawa alafu akaona ameitwa mchungaji, huwa tunafukiaga vile vipawa, tunataka tubaki na nini? Shakwambia mtu yoyote aliye na kipawa, kile kipawa ni mali yake. Anaweza akaamua kutumia kile kipawa kumtukuza Mungu, au akaamua kutumia kile kipawa kujitajirisha mwenyewe. Sasa wewe kwa sababu unaufahamu vizuri, utatumia hicho kipawa kusaidia huduma yako ya kichungaji ili iwe na nguvu, lakini pia na wewe mwenyewe maisha yako yawe mazuri. Nenda ukatafute huko duniani. Watu walio na hela leo nyingi ni watu gani? Matajiri walioko huko duniani wengi ni wenye vipawa. Ni wenye vipawa, sio wenye huduma. Tafuta wenye vipawa. Leo ukikutana kuna mtu amesoma, amesoma kweli kweli, ni msomi kuliko kawaida, lakini mwisho wa mwezi anapokea mshahara milioni 5 na tunashangaa. Lakini kuna mtu ana kipawa anaitwa Diamond. Akisimama hapa akiimba tu akisema wo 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 yo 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 yo, lisali moja ana milioni 7. Lisaa hili ana milioni 7. Lakini mimi mwalimu nimesimama hapa masaa mawili na jasho linanitoka. Mwe mpenduke, mwe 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 mwe, Mungu atakusaidia jamani, jamani, Mungu atakusaidia jamani. Hata nauli una uhakika wa kurudi nayo nyumbani kwamba hivi hata nauli ipo hapa. Na unaweza kaanza kusema watu vibaya, hawa ni jali. Ulichopewa sio kwa ajili yako wewe. Huduma sio kwa ajili yako wewe, ni kwa ajili ya watu wengine. Sijui kama kuna mtu amenielewa kwamba umeitwa mchungaji, huo sio kwa ajili yako, ni kwa ajili ya mtu mwingine. Yaani wewe ukishakuwa mchungaji, mimi kwangu nikikuona mchungaji, mimi nitenda kwangu. Yaani ninajua hapa kuna kitu nitapata. Haleluya. Na ndivyo ilivyo. Hatuwezi kuondoka hivi hivi. Yaani mimi na mke wangu tuondoke hivi hivi, wachungaji wote mko hapa kweli, tuondoke hivi hivi? Haiwezekani. Siku ya mwisho lazima tuseme jamani, hebu semeni neno la baraka, tupige magoti hapa. Lazima. Kwa sababu tayari kile mlicho nacho ni kwa ajili yetu. Sisi mkishatuombea tunaondoka hivi hivi. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Hatusemi chukua 200 200. Kwa sababu ni cha kwetu, sio cha kwako wewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unanisikia ninachojaribu kukwambia? Sasa jaribu kukumbuka. Twende mbali, tuanze mbali. Jaribu kukumbuka. Wewe kipawa chako ni nini?
Hakunaga nimezeeka. Wewe kipawa chako ni nini? Nianze huko mbali, nisiende kwenye karama kwa sababu nitakufundisha vizuri, tutakumbushana vizuri haya mambo. Karama inakuwaje? Twende kwenye vipawa, kwa sababu tunaposema vipawa maana yake inabeba ujumla wake. Huko ndani kunaweza kuwepo na karama na vitu vingine. Tunaenda sawa sawa. Lakini kipawa tunasema ni kile kitu ambacho mtu anazawadiwa na Mungu, ni cha kwake, ni cha kwake kwa ajili ya maisha yake, ni cha kwake kwa ajili ya maisha yake, ambacho kwa hicho anaweza akaamua kumtumikia Mungu. Ndio maana nimesema Diamond ana kipawa cha kuimba na alichoamua ni kumtumikia shetani kwa hicho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize. Kuna mahali tunaitoga kwenye semina, na mimi sionage shida kwa sababu nilishajifunza hili jambo. Tunaita kwenye semina, unasimama siku 8, kila siku masaa 2. Alafu anaitwa na mwimbaji.
Jambo la kwanza, huyo mwimbaji anakodishiwa, anachukuliwa tiketi ya ndege, sawa eh? Analetwa na nini? Na ndege, na anawekwa kwenye hoteli nzuri. Wewe mtumishi anakuambia utalala kwa mchungaji pale, pamejaa, basi kwa mwinjilisti. Lakini wewe mwenzako wamemtafutia hoteli nzuri, hata kama sio ya gharama sana, lakini wamelipa 60,000, wamelipa laki hoteli. Alafu anakuja anaweka CD, nyimbo alizorekodi zamani, sawa. Kwa hiyo hana muda hata wa kukaa kwenye maombi, Baba nipe upako leo, nipe kitu cha kusema. Hana huo muda. Yaani mimi ili somo nitakapoenda kulifundisha mahali pengine itanibidi nikae kwenye maombi niombe tofauti na nilivyoomba huku, pamoja na kwamba nilisema mimi mwenyewe. Yaani ni sawa sawa hapa uniambie hivi lile, hebu rudia tena kile cha jana. Hakunaga mtihani mgumu kama huo. Yaani kunaga mtihani mgumu tukienda mahali hapo mchungaji kama mtumishi, unajua jana hawakuwepo wengi, kile kitu tumebarikiwa, naomba ukirudie tena, leo wapo wengi, rudia tena. Tunaambiwaga hivyo. Sasa kwenye kurudia tena sasa hapo hakunaga kazi ngumu kama hiyo. Labda niende nikasikilize na kwenye CD, hivi nilisemaje? Hivi nilisemaje? Na hata kama nimesikiliza nikienda kusema siwezi kusema tena kama nilivyosema jana. Lakini yeye alisharekodi, tunaenda sawa? Kwa hata mkimkurupua tu kitandani, tayari anavaa gauni, weka namba 2. Dungu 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 dungu. Tayari mambo yameenda. Anaimba wimbo huu wenye dakika 3. Ndio nyimbo za kisasa, wenye dakika hizi, alafu anakaa. Kesho tena hivyo hivyo, sawa? Alafu anapoondoka sasa, yeye ndio kipaumbele. Anapewa 1.5 milioni. Alafu wewe mtumishi unapewa 200,000. Sawa eh? Alafu ukipewa 200,000 kabisa unaona. Alafu unaona tumekutana na mmoja analalamika na kulalamika kwa sababu tulikuwa tunalala sehemu moja. Analalamika, yani hawa bwana hawa yani hawajui kabisa kuona watumishi yani. Yaani hawaoni jui kabisa. Yaani kweli mimi nimepoteza muda wangu siku zote hizi, mimi nikafikiri nani bwana. Sasa anahesabu hela kule ndani, wamempa 500,000, anahesabu kule ndani. 500,000, hii kweli ndio hela kweli ya kumpa mtu? Hii kweli ndio hela ya kumpa mtu? Mimi wamenipa 70,000. Tumekaa naye siti moja, tumetoka Singida. Tumetoka Singida, tulikuwa na huduma pale, kwa hiyo naenda Dar es Salaam, alafu ninapanda, yeye anaishia hapo Dar es Salaam. Tumepanda basi moja. Analalamika amepewa 500,000. Yaani yeye anafikiri kwamba mimi na mimi nimepewa labda zaidi au nimepewa hiyo 500,000 kama yeye. Kwa hiyo analalamika, ya bwana hawa. Yaani kweli, hebu fikiria mtumishi, fikiria. Hivi kweli siku zote hizi tumepoteza muda wetu hapa. Kweli 500,000 mtumishi, 500,000. Mambo mangapi huko nimeyapoteza? Nikashangaa. 500,000. Lakini nikaelewa, siwezi kushindana naye. Nikaelewa mimi ni mwalimu. Ualimu sio huduma yangu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Nilicho nacho kwa ajili ya ualimu sio cha kwangu, ni kwa ajili ya watu. Kwa kama kimenilipa kijanilipa, hiyo sio shida. Lakini je, nina kipawa chochote cha kunisaidia mimi kupata hizo fedha? Yule anatembea na kipawa chake, na kipawa ndicho kimeinua maisha yake kwa kiwango hicho. Usifanye mchezo na mtu mwenye kipawa. Unless otherwise wewe ambaye ni mtumishi wa Mungu, na wewe sasa umekaa kwenye sehemu yako ni mchungaji, alafu una kipawa chako ndani. Labda niulize swali rahisi tu. Hivi kwani huduma ya mchungaji ni nini kwa mfano? Si umeona ni swali gumu. Yaani kama vile hujanielewa, sawa eh? Lakini umenielewa nilichosema. Ila ni swali gumu. Sijui unaelewa kitu nasema eh? Kwa sababu tunasema mchungaji anatakiwa awe na uwezo wa kufundisha, si ndio? Tayari tukishasema ana uwezo wa kufundisha, tayari mimi hapo ni mwalimu, nipo hapa, si ndio? Awe na uwezo wa kuonya, huyo ni nabii, si ndio? Ana kitu cha kinabii. Nabii ana kazi ya kuonya, kusema kuhusiana na kile Mungu anachokionya na kusema kwa watu. Awe na hicho kipawa, ana kipawa hicho ndani yake cha kusaidia huduma yake. Ndio maana nimesema, nimejaribu kusemesha hivi kwa kukuuliza hili swali. Wewe unafikiri una kipawa cha namna gani? Sasa unaweza ukakumbuka ukagundua vipawa vyote ulivyo navyo vinafiti sana ulipokuwa huko kabla hujaokoka. Ila kwa Yesu unaona hiki hakitafiti nikiwa huku. Ila nilipokuwa kule ndio kilikuwa kinafiti, kwa sababu walikuwa wakisema kwenda kucheza mangoma, mimi naenda nacheza kweli kweli, gudu gudu gudu, alafu wananipa na hela. Sasa huku kwa Yesu inakuwaje? Sijui unaelewa kitu nasema eh? Haya.
Lakini pia wakati mwingine unaweza ukapiga picha ukaona wazi kabisa kipawa chako kama vile hakiwezi kukulipa. Sasa ukiona unashindwa, yani una kipawa lakini huna amani nacho, usigombane. Tunaenda sawa? Tunahamia upande wa pili kwenye karama. Karama. Vipawa hatuombi. Vipawa tunapewa tu, tunazaliwa navyo, ni zawadi kutoka kwa Mungu. Lakini karama tunaomba. Yaani wewe unaweza ukawa mchungaji, una uwezo wa kuomba karama fulani kwa sababu tu unaona kwa mazingira ninayoenda ni magumu sana, isipokuwa nina karama fulani. Kabisa wewe mwenyewe unaweza ukapata picha tu kwamba hapa ili huduma yangu iende vizuri, nimeletwa hapa Chunya. Hapa Chunya watu wake ni wagumu. Na umeshapata story. Unajua unapohamishiwa mahali unaambiwaga, unapata story. Yaani pale unapoenda bwana, yaani pale kuna wachawi, yaani pale kuna Concord, yaani pagumu, hawaelewagi neno, sio watoaji, sio nini. Lazima unaenda mbele za Mungu, unasema Mungu, kwa mazingira haya wanaoniambia, nina huduma ya kichungaji, ninaomba unipe karama fulani. Mungu anaweza akakupa karama kwa kuomba hivyo, kwa kuitaka kabisa ya aina fulani, inawezekana. Biblia si inasemaje? Si inasema takeni karama zilizo kubwa, si ndio? Inasema takeni. Kwa hiyo unaweza ukaomba kwa kutaka, na hiyo karama ndio itakayokusaidia kuishi vizuri mjini. Huna hiyo, utapata shida sana kwenye uchungaji wako, na ndio wachungaji wetu wengi sana tulio nao wanaishi hivyo. Anafanya huduma zote za kichungaji, karama yake ameifungia, haifanyi kazi. Utapata shida sana kupata fedha, kuishi maisha mazuri kimwili. Kiroho utaishi vizuri, lakini sio kimwili. Sikiliza, tuna mchungaji mmoja ni rafiki yetu, yuko Mwanza. Yeye tulipoenda kwa mara ya kwanza, Mungu alitupa kufundisha neno somo. Tulifundisha somo gani mara ya kwanza Mwanza? Yes. Tulifundisha somo la kumjua Mungu. Sasa tunaona hapa nimekupa toka kipengele kamoja ka kumjua Mungu. Hilo ni somo zima, tumekaa siku 8 tunajifunza kumjua Mungu kwenye mazingira tofauti tofauti kwa tabia zake, na Mungu alitupa neema ya kumfunua. Kwa hiyo Mungu alijifunua mno kupitia sisi kwenye lile eneo, na watu walimshangaa Mungu. Sasa mchungaji yule akasema kitu kimoja, akasema kuna kitu nimejifunza. Akasema kuanzia leo, unajua mimi nilikuwa nahangaika kufuga, lakini nafuga vikuku vinapigwa na sijui nalima na nini, mara wadudu wanakuja kuharibu. Akasema kuanzia leo hivyo vitu vyote mimi naachana navyo. Mimi nitabaki na kitu hiki kimoja tu. Nitabaki na madhabahu. Nimejifunza kwamba watu wanatakiwa kumuona Mungu kupitia mimi. Sasa yule jamaa Mungu amempa, ni mchungaji, lakini ana kipawa fulani cha ushawishi. Yaani anaweza akasimama akaongea hapa, mlikuwa hamna mpango wa kutoa, mtatoa tu. Yaani sio kwa ajili, hata kwa ajili yake. Unajua baadaye akasema, wakati sisi tunafanya mpango wa kununua gari, ni mmoja kati ya watu ambao tulisema tunataka maombi yako mchungaji, tunataka maombi yako, tunataka Mungu atupe gari zuri la gharama, la kiwango, kwa sababu sisi muda wetu wote tuko barabarani. Kwa hiyo tunahitaji gari. Hii tulionayo tunaona inatuzingua. Kwa hiyo tunaomba, tunahitaji. Akaomba, alafu akasema sasa mtumishi, na mimi nahitaji kuwa na gari. Kwa hiyo tukawekeana malengo hapo tu kwamba isee, Mungu atafanya, mwaka huu Mungu atafanya. Akasema anapokea watumishi. Na sisi kwa tukaomba kwa ajili yake, naye akaomba. Kweli sisi ile gari tukapata. Na yeye akapata, lakini akatuambia alivyoipata hiyo gari. Anasema nilichoamua tu kufanya, nikaita tu watu wachache, watu kama 10 tu, nikasema fulani na fulani na fulani tuonane ofisini. Anasema nikafika pale nikasema jamani, si mnaona mchungaji wenu sina gari, natembea kwa mguu, mnajisikiaje kwa mfano? Kwa mfano siku ile nimeomba lift kwako wewe, ulijisikiaje? Ah, ila kweli mchungaji, kwa kweli hapana. Na kuoneaga huruma unavyotembea kwa mguu mchungaji, kwa kweli. Sasa ndio hivyo. Hebu piga mahesabu wachungaji wangapi hapa wenzangu wana magari, afu mimi mchungaji wenu sina. Ili silipeleki kwa hao, nimewateua nyie kwa sababu ninajua mnaweza, alafu nyinyi ndio watu wangu. Yaani nyinyi ndio watu wangu kuliko wote. Lakini huko moyoni anajua tu kwamba wote ni wangu, ila si unajua mtoto ili afanye vizuri Unamwambia wewe ndio mzuri kuliko watoto wangu wote. Atafanya kweli kweli.
Baada ya muda wakanunua ile gari, na mmoja wao aliyekuwepo kwenye ile kamati ya kununua gari akatupigia picha, bwana, tayari tumenunua gari ya rafiki yako hii hapa. Kwa hiyo tunaenda Mwanza, tukafika pale, tumeenda mwaka huu tukabadilishana. Yeye akaingia kwenye gari yetu akaiweka wakfu kwa sababu alikuwa anaomba, na sisi tukaingia kwenye ya kwake tukaweka wakfu kwa sababu tulikuwa tunaomba. Basi maisha yanaenda. Sasa siku hiyo Jumapili tulikuwa na semina. Siku hiyo Jumapili kulikuwa na mwenyekiti wa jimbo, askofu sijui. Sasa wenzetu wa KKKT, yani akiwepo sijui tu mkuu wa jimbo, yani hapo ni hatari, wachungaji wanatetemekaga hivi. Wanatetemekaga hivi, akiwepo tu kiongozi wa hivyo. Sasa tuko pale mbele, akasemaje? Akasema, unajua hawa bwana wanachukiaga wakiona waumini wanakuonaona, huwa wanachukiaga. Afu akasema, sasa hapa nina safari, nataka nipate kahela hapa hapa, katapatikana hapa hapa, hawa hawa. Sasa nikisema kwa hawa hawa bwana wajisikiagi vizuri. Akasema lakini haina shida, nitachomekea tu hivyo hivyo. Akasimama akasema, jamani, nina kahuduma mahali fulani. Anaongea kwa utani utani hivi, jamani, nina kahuduma mahali fulani, na huko bana, huko ninakoenda bana, si mnajua nina kagari hapa, hakali tu maji, kanakula tu mafuta. Wakacheka. Akasema sasa bwana, nahitaji kama tumafuta tu laki na hapa, lakini pia nyumbani pale ninapoondoka mama na nini mwacha na tabasamu, sio amenuna nuna tu pale, basi nitaweka kachombo pale, namuomba Mungu afanye anachoweza kufanya kwa muujiza wake. Mungu pita kwenye mifuko ya watu Baba, pita pita pita, Roho Mtakatifu. Wakacheka kweli, kutoka dakika mbili tu kile kapu kimeshajaa, ile hela ameipata. Akasema mimi ndo naishi hivyo. Nikawaza, nikasema hivi mchungaji wangu mimi kule kanisani angeanza kusema hivyo, ai, wazee wa baraza sasa hivi, yani wewe huku lileta kwenye baraza, umejianzishia mwenyewe. Yeye wala hakuwasiliana na mtu yoyote, alijisemea yeye. Ana kipawa cha kushawishi, na hicho kipawa cha kushawishi kimemtoa. Kwani ni dhambi yeye kujisemea kwa waumini wake? Angeenda kwa waumini wa kanisa lingine sawa, lakini kwa waumini wake kwenda kuambia jamani nahitaji mafuta ni sahihi kabisa. Ndivyo Paulo anavyosema. Anasema usimfunge nini ng'ombe afanyapo nini? Apurapo nafaka. Yaani naye awe anaokota okota, anafanyia kazi lakini anaokota hindi moja moja. Vipi mtu wa Mungu? Sikufundishi tabia mbaya. Kama huna hicho kipawa usiende kufanya. Sasa hivi kazi itakushinda kabisa. Huna hicho kipawa, kazi ya uchungaji itakushinda sasa hivi. Yahusu itakuhusu saa hiyo hiyo. Fungua na mimi ile Timotheo wa pili. Timotheo wa pili. Na tutakaa hapa kidogo. Leo namaliza hapa na kesho tutasema tena, lakini kesho hili eneo Roho Mtakatifu ametupa neema na kibali. Tutakuwa na maombi. Na maombi yetu tutakayokuwa nayo, kuna watu wana vipawa ndani yao lakini vimefukiwa. Kwa sababu shetani anafahamu kwamba kipawa ulichonacho ndicho kitakachokupa maisha mazuri. Anajua, kwa amekiminya. Lakini pia kuna watu wanahitaji kupata karama. Tutazisema huko mbele. Wanahitaji kupokea karama, na kwa sababu karama tuna uwezo wa kuzipokea kwa kuomba. Na kama tuna uwezo wa kupokea kwa kuomba, sisi hapa Utengule nini kitakachotuzuia? Tumeandaa semina wenyewe. Tumefungua mioyo yetu kwa Bwana wenyewe, tuko tayari kukusikia. Tuna haja gani? Mungu ana haja gani ya kutubania karama tukitaka? Mimi ninaamini hapa kila mmoja ataondoka na karama yake. Ataondoka na karama yake. Kuna wengine inawezekana una karama lakini hiyo karama imesizi. Haifanyi kazi. Ilikuwa inafanya kazi wakati, lakini sasa haifanyi kazi tena. Tutapata nafasi ya kuomba. Tunatamani unapoondoka kwenye hiki chuo, unapopangiwa popote, unaporudi kwenye ushirika wako, usirudi huna hicho kipawa au hiyo karama. Usirudi hivyo. Na mimi ninaamini sana kwamba sisi Mungu hajatupa kuanzisha kanisa. Kwa sisi tunafanya kazi na wachungaji na wainjilisti. Kwa ninaamini wengi mkitoka hapa mtatualika kwenye makanisa yenu. Haleluya. Ninaamini wengi mtatualika hapa kwenye makanisa yenu, na mkitualika tutapata nafasi ya kupiga story kidogo. Kwamba kile kitu ambacho tuliomba siku ile Kimenisaidiaje? Haleluya. Na hapo sasa sio Mwalulili aliyesimama mbele, ni wewe kwa sababu umeamua. Sio, unaelewa kitu nasema? Ni wewe kwa sababu umeamua. Unajua nini? Mimi na wewe hatuna tofauti yoyote. Wewe umeamua tu kuniheshimu, umeamua kukaa, sawa eh? Umeamua tu kuniheshimu na kumheshimu Mungu. Lakini ninajua kwa uhakika kabisa wewe na wewe hapo ukiamua kusema Yesu njoo, Yesu anakuja. Ukiamua na wewe kusimama hivi kufundisha, vitu vinafundishika. Lakini tu umeamua kukaa kumheshimu Mungu. Sasa nataka tuende na upako huo huo kwa kumheshimu Mungu, na tunaamini wazi kabisa kwamba Mungu huyu ambaye tumeamua kumheshimu hataacha kumpa kipawa na karama iliyo kuu huyu mtu, ili kalisaidie kanisa, lakini pia na maisha yake. Nimekuambia hivi, tafuta mtu yoyote unayemfahamu ni mtumishi wa Mungu, amefanikiwa sana, ni tajiri sana huko duniani. Angalia, ana huduma yake, ana karama yake, na karama ndio inayompa anachokuwa nacho. Kipawa ndicho kinachompa anachohitaji kuwa nacho. Kuna mtumishi mmoja, yeye ni bilionea, lakini yeye ana kipawa cha kuandika vitabu. Anaandika vitabu very powerful. Mimi nikimsikilizaga hivi kwenye TV simuelewagi, lakini nikisomaga vitabu vyake, yani ni mtu mmoja hatari. Vitabu vyake vimenisaidia. Na anakuambia amekuwa bilionea kwa hilo tu la kuandika vitabu. Ni pastor, ana huduma yake, ana kanisa lake. Lakini yeye anakuambia mimi sadaka hazinihusu, mimi ninakula kwenye vitabu vyangu. Na ni bilionea, ana ndege amenunua kwa vitabu. Sasa yeye ameamua kujikatalia, ni kanisa lake, angeweza kuchukua zile sadaka. Ameamua kujikatalia yeye mwenyewe kwamba hizo sadaka zitachukua zifanye kazi nyingine ya Mungu. Sisi wachungaji tunaoenda, kanisa lilishasema sadaka ni za kwake, we hazikuhusu. Yaani we piga kelele zako zote unazojua, toa fungu la 10 utabarikiwa, Mungu atakulaani usipotoa. Lakini hata siku moja jimboni hawezi kusema umejitahidi kuwahamasisha, hebu katapo na wewe fungu la pili. Hawakupi. Kama posho ni laki, ni ile ile laki wote. Sijui unaelewa kitu nasema eh? Sasa lazima uwe na wewe na cha kwako kitakachobadilisha maisha yako. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Hiki ndicho ninachotamani uondoke nacho hapa. Naamini na wewe uko tayari, mtu wa Mungu. Au mimi nakubembeleza uwe nacho wewe ndani yako, huna mpango au uoni hicho. Au mimi nakulazimisha. Na wewe unataka hicho, si ndio? Basi tumeshafanikiwa. Nisome huu mstari alafu tusimame. Au simama ukiwa unasoma. Simama. Simama. Anasema hivi: kwa sababu hiyo nakukumbusha. Huyu ni baba wa kiroho anamwambia mtoto wake, nakukumbusha uichochee karama ya Mungu. Uichochee karama ya Mungu iliyo ndani yako kwa kuwekewa mikono yangu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Alimuombea karama, akapata karama ikakaa ndani yake, lakini anaposensi rohoni anaona ile karama imeanza kufifia. Anamwambia sikiliza, ili huduma yako ifanikiwe vizuri, chochea karama. Na kwa sababu tunajua karama ni kitendea kazi. Huduma ni kama shamba. Haleluya. Huduma ni kama shamba unalotaka kupanda mahindi. Sasa unataka mahindi yastawi, kuna mtaalamu anakuambia hebu weka na mbolea hii, changanya na minjingu, weka na hii, weka na hii, weka mboji, weka na hii. Sasa vile virutubisho unavyoviweka huku kwetu ndio tungesema hizo karama sasa na vipawa. Kwa kinachofanya mahindi yastawi mwaka huo kuliko mwaka jana sio shamba, ni vile ulivyoweka. Kwa sababu ni shamba lile lile mwaka jana ulivuna magunia mawili, lakini baada ya kuweka vile vionjo vionjo, chumvi chumvi na keni na nini na vitu vingine, baada ya kuweka ukavuna magunia 20. Kwa unaelewa, aha, kilichofanya nivune sana sio shamba, lakini ni vile vionjo nilivyoweka. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo ilivyo. Huduma ni kama shamba. Ili shamba liwe na ustawi mzuri linahitaji vionjo. Huduma ni kama main course, ni kama vile mchele. Ni kama vile mchele. Sasa huu mchele una uwezo wa kupika au kuweka vionjo tofauti tofauti. Mke wangu mimi akipigaga wali, wakati mwingine anapika unakuwa sijui wanaita wali mweusi pilau. Wakati mwingine wali huo mweupe unakuwa na rangi rangi tofauti, sijui kijani, sijui blue, sijui njano. Lakini ni wali huo huo, hajaweka kitu kingine, ni mchele ule ule. Kwa hiyo ni uchungaji ule ule ambao alikuwa anaona nongi, aliyokuwa anaona nongi, ambao anaona nongi anayelialia. Ndio uchungaji huo huo ambao tunakuona wewe unakula maisha ndani ya Yesu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa Tofauti ni nini? Kuna kionjo umekiingiza ambacho Mwanongi hakukijua, na ndicho tunakitaka wewe uwe nacho ukiweke, ili umfurahie Mungu katika utumishi wako. Namfurahia Mungu katika utumishi wangu, watu wa Mungu. Nasema ule ukweli, namfurahia Mungu. Nilipoanza kutumika kwenye hii huduma, kuna wakati niliona kama Mungu hajaniita. Kuna wakati niliona kama hivi nimejiita mwenyewe au ni Mungu ameniita? Mbona mambo ni magumu? Sikufurahia huduma. Kuna wakati nilitaka hata niache. Kwa nini? Kwa sababu sioni Mungu anafanya kitu na mimi sasa. Sawa, watu wanafungua, lakini mimi mbona bado? Lakini mimi mbona kama vile nimesahauliwa, nimefukiwa shimoni. Baada ya kuanza kujua vitu fulani na Mungu kuanza kufanya na mimi, sijafika bado. Lakini at least hapa nilipofika, na muenjoy Mungu kuliko kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Namfurahia Mungu. Na ukitaka tukorofishane na mimi, niambie niache hii huduma. Niambie twende kuna madini wapi, sijui kuna dili wapi, niache huduma. Siwezi. Inanipa raha, inanipa kuishi vizuri, inanipa kula. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Inanipa kuishi vizuri na mke wangu na watoto wangu. Hii huduma ambayo Mungu ametupa. Na nakuhamasisha mtu wa Mungu, huduma ina changamoto zake, ila huduma inalipa. Huduma, watu wa Mungu, inalipa. Nakwambia ule ukweli, naongea tena kwa kunongoneza, huduma inalipa. Tukutana na mkuu mmoja wa wilaya akaniambia, akasema, tumishi, na mimi nataka nije kuanza kuhubiri. Yaani wewe unatembelea gari, mimi siwezi kununua gari kama hii. Wewe unatembelea gari kama hii, huko basi kuzuri sana. Yaani huko inawezekana kuna hela sana. Isee, kwa kweli. Na ni kweli hata sisi mchungaji wetu namuonaga mambo yake sio mabaya. Huko inawezekana kuzuri sana. Naambia kuzuri mno, ila usije kama hujaitwa. Kija kama unaitwa huku ni kubaya kuliko unavyofikiri wewe. Haleluya. Lakini kweli mtu wa Mungu, inalipa. Kuna maisha tunaweza tukaishi tukiwa ndani ya Yesu. Kuna maisha tunaweza tukayaishi tukiwa kwenye utumishi. Hata walioko huko nje wakatamani na wenyewe kwamba ningekuja, ila hawezi kwa sababu hajapewa hiyo neema na hajaitwa hivyo. Weka mkono wako mmoja juu. Sema, Bwana Yesu, ninakubali neno lako linachosema. Linachosema ndivyo nilivyo. Na wakati huu, e Bwana, nataka kukujua. Nataka kupata karama na vipawa, ili ule uweza wako wa kiungu unipatie vitu vinavyohusu maisha yangu na maisha ya utumishi wangu, kama neno lako linavyosema. Katika jina la Yesu, kuanzia leo kutakuwa na utoshelevu kwenye maisha yangu. Kutakuwa na utoshelevu kwenye maisha yangu. Katika jina la Yesu. Amen. Ubarikiwe. Naomba tusiache kuombea hii semina yetu. Mungu akubariki.